Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai umzima wa afya na unaenjoy kusikiliza uchambuzi huu wa ziara ya mikoa tofauti ya Tanzania bara ambayo imefanywa na Chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar, ikiwa ni siku ya tatu. Kumbuka tu hii ni sehemu ya nne ya ufafanuzi wako wa ziara ya mkoani Kilimanjaro pamoja na Arusha ambayo imefanywa na Chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar. Basi hatukukosa kutembelea katika maeneo ya Chaga Traditional Cave, mapango ya kitamaduni ya Kichaga. Tunatambua kwamba mkoani Kilimanjaro kuna makabila makuu makubwa, ambapo linapatikana kabila la Wapare, lakini pia vile vile linapatikana kabila la Wachaga. Pembezoni tu ama tunaweza kusema karibu na Marangu Teachers College ndipo ambapo yalipo maeneo ya Chaga Traditional Cave. Tumeweza kufika na kujionea yale yote ambayo tulikuwa tukayasikia tu. Labda ukatazame pamoja na kusikiliza maelekezo ya mwenyeji wetu kuhusiana na maeneo hayo.
Okay, jina langu naitwa Aneti na hapa ndio Chaga Cave ambao Wachaga walikaa hapa, na sababu ya kuchimba handaki hili ni Wamasai walikuja kuvamia ardhi ya Wachaga na Wachaga hawakuwa tayari ku move kwenye ardhi yao, kuondoka kuhama kwenye ardhi yao. Kwa hiyo ikatokea ugomvi, conflict between ya these tribes, between ya haya makabila mawili ambao ni Wamasai na Wachaga. Na hili handaki lina miaka 400 iliyopita na Wachaga walitumia miaka 54 kuchimba handaki hili kwa sababu ya vifaa duni. Walitumia mifupa ya wanyama, miti migumu na mawe yaliyochongoka, ndio maana wakachukua muda mrefu. Na jumla ya hii kevu ina jumla ya kilomita 4 na ina vyumba 62, lakini sasa hivi vimebaki vyumba viwili kwa sababu njia zimejibloku, na sasa hivi ni vimebaki, na sasa hivi hizo njia zilizojibloku ni maeneo ya watu kukaa na miti mikubwa imepita imebloku njia, kwa itakuwa ni vigumu kufungua hizo njia. Pia Wamasai ni watu wa kuhamahama, sio watu wa kukaa eneo moja. Wanafuga wanyama wengi kuliko Wachaga. Kwa hiyo kwenye eneo lao lilikopo na ukame miaka 3 mpaka 4, wakatakiwa wahamie eneo lingine ili kutafuta chakula na maji. Ndio maana akaja kwenye eneo la Wachaga. Na sababu ya kuja kwenye eneo la Wachaga ni kuchukua chakula, watu wao, watu wenye nguvu na kuchukua wanyama wao. Pia Wamasai walikopo ni warefu kuliko Wachaga, kwa hiyo walikopo wakija kwenye eneo la Wachaga, baada ya kuingia ndani ya handaki walikopo wanauliwa na Wachaga, na wakiuliwa na Wachaga sababu ni warefu kama nilivyowaambia, Wachaga wanatakiwa wawakate vipisi vipisi ili iwe rahisi kwao kuwabeba na kuwatupa mtoni. Kwa hiyo huku chini ya handaki Wachaga walikopo wanakaa kwa wiki 3 mpaka mwezi mmoja, baada ya Wamasai kuhama eneo lingine na Wachaga wanakuja kukaa nje kwenye nyumba zao za kawaida. Na pia huku chini ya handaki kila chumba kina tundu la hewa, ambao tundu la hewa waliotesha mimea yenye sumu kwamba hamna mnyama wa adui yoyote alikokuwa anaweza kuingia, kwa sababu huo mmea mnyama akiula anakufa na binadamu akiushika anawashwa. Walitumia kama kinga. Huku chini kuna chemba ya maskari kujificha wenyewe na kusaidia waliopo ndani. Pia kuna hole ambao unatakiwa Mchaga yoyote au mtu yoyote akiingia asimame ajibu maswali ambao anaulizwa na maaskari wa Kichaga. Maskari wa Kichaga alitumia triki ya kuuliza watu maswali ili iwe rahisi kwao kujua maadui na marafiki, kwa sababu chini ya handaki ulikopo kuna giza. Mpaka sasa hivi hata ukizima taa kuna giza nene, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kujua adui na rafiki. Walikopo wakiuliza maswali kwa wanatumia language ya Kichaga ambayo inakuwa ni vigumu kwa mtu kuielewa. Inakuwa ni rahisi kumjua Mmasai na Mchaga.
Pata kusikia pamoja na kuona jinsi Wachaga ilivyokuwa katika hicho kipindi cha nyuma, na hapo tulipofikia ilikuwa ni maeneo ambayo wametunza hiyo historia ya Wachaga jinsi ilivyokuwa, na hadi kufikia hapa itakuwa ndio mwisho wa sehemu yetu ya nne, na usikose kutazama sehemu ya tano. Kabla ya mwisho, usikose kabla ya kufikia mwisho wa sehemu hii ya nne, usikose basi kutazama namna za tamaduni tofauti jinsi ilivyokuwa katika haya maeneo ya Chaga Traditional Cave.